Hivi ndivyo hali ilivyo katika viunga vya jiji la Dar es Salaam baada ya kauli ya Rais Magufuli ya kuruhusu wamachinga kuendelea kufanya biashara katika maeneo ya mijini. Kwa upande wao, wafanyabiashara hawa wanasema ni kama pepo iliyowashukia katikati ya jinamizi, na hawajui hata ni neno gani sahihi la kumpa Rais Magufuli kwa zawadi hiyo aliyowapa.
Kidogo mimi nalifurahia hili jambo kwa sababu gani? Kwanza Magufuli tunampongeza kwa maana anataka kidogo sisi watu wa hali ya chini kidogo tuweze angalau kujipatia kitu riziki kidogo.
Mimi kama mfanyabiashara mdogo mdogo machinga, nimefurahishwa sana na kitendo alichokifanya rais wetu John Pombe Magufuli kwa kutuachia hii fursa hii, hasa huu mwezi unaokuja. Huu ni mwezi ambao ni mzuri sana kibiashara, kwa sababu ni mwezi ambao kuna sikukuu zinazofuatana takriban mbili, ambao ni Christmas na mwaka mpya.
Kwa wakati huu tuliokuwa nao, tulikuwa na wakati mgumu sana kwa marais waliopita, ila kwa sasa hivi nashukuru kwa rais huyu tuliokuwa naye, anakuwa kwanza msikivu kwa kuyasikia yale ya wanyonge waliokuwepo sasa hivi.
Hii ndiyo Kariakoo iliyokuwa imezoeleka, ambapo kwa siku tatu za nyuma kulikuwa kweupe katika barabara hizi. Lakini wapita njia na wanunuzi wa bidhaa katikati ya mji nao walieleza kwa vile wanavyoona baada ya wamachinga kurudi.
Tunapata kwa rahisi sana kwa sababu tunatoka sehemu mbalimbali. Tunafika hapa msongamano mpaka madukani. Kwa hiyo huku tukikuta njiani si kuna watu hali ya chini na watu hali ya juu. Kama huku tunapita na kwa bei rahisi, unavaa, unapima, unaondoka, unapanda stendi, unapanda gari, ondoka.
Kupata kitu kwa machinga wanapoonekana barabarani tofauti na kukimbia sehemu husika. Isitoshe tunamaliza nauli nyingi sana kufuatia kule. Hapa karibu karibu tunashukuru sana machinga udogo dogo wanapouza hivi barabarani namna hii.
Kwani inanifurahisha kwa sababu si kila mmoja anatafuta riziki. Kwa sababu riziki ni popote. Sasa ukisema umtoe hapa machinga labda sijui umpeleke wapi, kwa kweli ni mtihani sana.
Star TV ikafika kwa mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam ili kujua wamejipangaje katika suala zima la ukusanyaji wa kodi pamoja na utunzaji wa mazingira ya jiji, lakini alishindwa kupatikana kwani tangu asubuhi alikuwa katika vikao tofauti. Wakati huo huo ambapo wamachinga wakifurahia zoezi hilo, mtu mmoja amenusurika kifo kutoka kwa wananchi wenye hasira kali baada ya kujifanya ni askari wa jiji wa kukamata pikipiki ziingiazo mjini kwa kutaka kujiingizia kipato kinyume na utaratibu na kutaka kusababisha ajali kwenye mabasi ya mwendokasi.
Ni furaha kwa wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga baada ya Rais Magufuli kuwaruhusu kuendelea na shughuli zao katikati ya mji bila kubugudhiwa na mtu yoyote, iwe mkuu wa wilaya, iwe mkuu wa mkoa au wakurugenzi wa majiji, kuacha kuwasumbua na waache waendelee kufanya biashara zao kama kawaida. Hivi ndivyo hali ilivyo katikati ya soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Watu ni wengi kweli kweli, watu wamefurika kweli kweli, huku wakifuata kauli ya Rais Magufuli. Kutoka Kariakoo jijini Dar es Salaam, Nurdin Kabwanga, Star TV.